NCCR Mageuzi tungependa kutoa tamko kwamba matamko yanayotolewa na James Mbatia na Simbeye sio matamko ya chama. Haya ni matamko ya raia wa kawaida, na tumekwisha chukua hatua kuomba mamlaka zinazohusika ziwashughulikie, kwa sababu unapoita jaji muhuni, kuna jaji wa mahakama kuu ametamka, sitaki kumtaja jina lake kwa maslahi ya watu ambao kuna kesi ziko mbele yake zinaendelea, wasimuelewe hivyo, lakini unasema jaji muhuni na msajili ni muhuni, maana yake ni kwamba unatukana idara nzima ya mahakama kwamba ni wahuni. Lakini mbali zaidi ya hapo unatukana mamlaka iliyoteua majaji, kwa sababu hakuna rais mwenye akili timamu, hakuna kamati ya uteuzi ya majaji wenye akili timamu wanaweza wakapendekeza kwa rais kwamba muhuni ateuliwe kuwa jaji. Na hata rais anapoona muhuni ameletwa mbele yake akimteua, ni hali ambayo kwa kweli inahitaji mjadala mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kama NCCR Mageuzi tunajiepusha na kauli hizo, sio kauli za chama, na tunaomba vyombo vinavyohusika vichukue hatua, kwa sababu unaposema majaji ni wahuni na sasa hivi wanaendelea na shughuli zao mahakamani, kuna watu wana kesi mbele ya majaji hao, kesho na kesho kutwa watapoteza kesi, watashindwa, kwa sababu mahakamani hamwezi kushinda wote, haijalishi na wakili au na wakili. Unapokuwa na kesi mahakamani, upande mmoja utashindwa, mwingine utashinda. Sasa inapotokea raia wa kawaida anaita majaji wahuni, hili sio jambo la kukalia kimya. Sisi NCCR Mageuzi tunatamka sio kauli za chama chetu, na wala wanaotamka hayo sio viongozi wa NCCR Mageuzi na wala sio wanachama wa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo tunaomba serikali isisite kuchukua hatua za kinidhamu na hatua za kisheria kwa kuhofia kwamba itaonekana inaandama vyama vya siasa.